He, jamani, Hadija mimi sikutegemea hata siku moja nitakuja kuendesha gari kama hii. Jamani, gari nzuri. Nimwache baba mkwe. Naanzaje kumwacha baba mkwe saa kama hizi? Wakati huyo baba mkwe mwenyewe ananihudumia kuliko hata mume wangu mwenyewe. Mume wangu anijali, kazi kutembea tembea na mamake hapo makalioni. Wakikaa wakinisema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala mume wangu yeye asimame upande wangu, lakini na yeye ananipiga vita. Hadija, nilikuwa tayari nianze kubadilika, lakini naona watu wamenikalia kooni. Wacha mimi nijifurahie, wacha mimi ni enjoy jamani. Asante baba mkwe, asante sana. Yaani na enjoy na hii gari kesho naenda nayo Uswahilini. Yaani naenda kukiwasha Uswahilini. Hehe, narindimisha mambo hatari jamani. He, siamini mimi Hadija, yule maskini wa kipindi kile ndo tajiri wa sasa. Ah, he.
Eh? Mama, au Hadija ameshaondoka mwenyewe? Kwa sababu huyo Hadija mwenyewe mimi simuoni hapa nyumbani. Eh? Yaani siku hizi anarudi saa 6 usiku, saa 8 usiku. Eh? Sijui anatoka wapi mama yangu. Kuna nini hapa? Au tayari nimeshapigwa? Sasa kama analea mke wa mtu, wa nini anakaa hapa nyumbani? Kwa nini tusimuondoe kuanzia sasa hivi mama? Eh? Kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka kukaa na Hadija. Hamna kitu chochote, yaani Hadija ni kama dadangu. Wewe si ufanye mama manjegeka tumrudishe kwao, ama unaonaje?
Bili, nilikwambia wewe kama mwanaume usimame, upambane kama mwanaume, umuondoe. Umesikia Bili? Mimi nimeshajaribu kupigana vita, lakini naona wewe na baba yako mnanikwamisha. Yaani kila nikijaribu kwenda mnanivuta nguo narudi nyuma, mnajaribu kwenda mnanivuta nguo narudi nyuma, eh? Hebu fanya utoke na wewe ujue kufurukuta kama mwanaume. Mwanamke anapigwa hata makofi mawili matatu ili ajue sehemu yake na nafasi yake. Mwanamke anakaripiwa kwa sababu ukimwacha akienda sasa saa 6 usiku, saa 8 usiku anatoka wapi? Kama ana sehemu ya kwenda si akae huko huko. Anakuja huko saa 6 usiku, nani anamfungulia katika nyumba yangu? Anaingia katika nyumba yangu saa 6 usiku.
Ama kumbuka huyu unayemwongelea ni Hadija. Eh, so mwanamke tu wa ajabu ajabu, ni Hadija kutoka Uswahilini mama yangu. Mpige makofi mawili matatu aje aniulie huku ndani. Eh? We mama, usinitafutie mimi msiba.
Sasa sikiliza nikwambie, nitakavyomfanyia jeuri katika hii nyumba, nahisi atabeba virago vyake na kuondoka mwenyewe kabla sijamuondoa mwenyewe. Haiwezekani, yani mtu amekuja tu, yani wakuja kwenye hii nyumba anaanza kupanga masharti yake, anaanza kuishi vile ambavyo anataka yeye. Sio katika hii nyumba, akatafute nyumba nyingine huko, na sio hapa chini ya paa langu ambalo nimeteseka mpaka nikapata hii nyumba. Aende sehemu nyingine. Na kama uzuri wake ni mali, angeolewa na bwana mwenye pesa akamjengea majumba huko. So anakuja kwa matajiri alafu anakuja kusumbua, eh? Yaani anakuja anataka mali na bado analeta na jeuri, kwa sababu sisi ya anatupa nini? Sisi ndo tunampa kila kitu. Maskini yule, eh? Analeta umaskini wake hapa, anataka kuturithisha na sisi akili za kimaskini.
Mama, mimi nimekukabidhi, na ikiwezekana kama unaweza kumburuta akaondoka sawa, ikiwezekana unaweza kumfanyia chochote akaondoka sawa. Mimi mtoto wako tena simtaki. Mi nataka nianze upya, nioe upya mama, eh? Hapa kwa Hadija naona nilikosea kabisa.
Sasa sikiliza nikwambie, eh? Naenda kwa rafiki yangu kesho kuzungumza naye. Nikifika kwa rafiki yangu ana msichana huyo mrembo. Nataka wewe na huyo msichana wa rafiki yangu mkutane muweze kuzungumza, eh? Ili umuoe huyo mtoto wa rafiki yangu, kwa sababu yule namwona mkioana matajiri kwa matajiri, eh? Mambo yatakuwa mazuri. Unajua ukioa tajiri kwa tajiri ni kwamba mnakuwa hamna haja ya kutapanya mali, lakini ukioa maskini, yani anachukua kwako zaidi. Takataka tu hawa.
Hivi mke wangu, nyinyi huwa mnaongea vitu gani wewe na huyu kijana wako? Huwa unamshauri vitu gani? Yaani unamwona alivyokaa mzombe mzombe, yaani hakuna kitu inazunguka huko kichwani. Mnakaa mna kazi ya kuongea kufatana fatana hapo nyuma. Lini atafanya kazi? Lini atasimama kama mwanaume? Eh? Anakaa nasubiri urithi mali ya baba, eh? Ndo nimwandikie urithi. Hivi Bili, kweli unakaa unasubiria urithi kutoka kwangu? Unafikiri utaupata kweli? Yaani nimezaa watoto ambao ni kichefuchefu, Kuliko watoto ambao nimewasaidia na kuwasomesha. Niliowasaidia na kuwasomesha wana akili timamu. Wa kwangu mimi wamekuwa mzobe mzobe, yaani hakuna kitu inazunguka huko kichwani. Hebu mwangalie, eti mtoto wa kiume amekaa na mama yake wanashauriana. Mtashauriana nini? Ni umbea tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Baba Bili, kama hauna jambo la kuongea, wewe pita moja kwa moja, nenda ndani, wacha kutusumbua. Sisi tuna mambo ya msingi ya kuweza kujenga familia. Umesikia we Baba Bili? Eh? Wewe kama hauwezi kujenga familia yako mwenyewe, mimi nitaijenga na kuionyesha njia, kwa sababu wewe uko tayari uone familia yako inazama. Eh? Baba Bili, kuliko umeweze kumsaidia kijana wako mwenyewe. Wewe tokea lini haujampa Bili pesa? Unamwacha Bili anatangatanga tu, anatangatanga. Bili ni wa kufanya udalali. Wewe una pesa ngapi? Usimfungulie kampuni na yeye akaendesha kampuni. Eh? Baba Bili, unajua mimi sikuelewi. Ama una wanawake wadogo wadogo ambao unapelekaga huko hiyo pesa.
Mama, bora hata umwambie, manake baba ananionaga mimi kama bongo lala, yaani sina akili huku kichwani. Kumbe mimi nina mawazo mengi mazuri tu, eh? Najitahidi kupambana hapa na pale, lakini huyu mzee ananirudishaga nyuma, yaani ananikatishaga tamaa. Sijui ukoje huyu mzee yani. Angalia vitu ambavyo wanaongea, yaani na wewe unaongea kama mwanamke, yaani unaongea kikike kike, eh? Mimi babangu na mamangu walikuwa wanifanyifanyi kama mamako anavyokufanya wewe, mara kuwekee maji bafuni, mara kuwekee chakula, mara sijui akufanyie nini, akupigie pasi. Huyu mamako saizi mgongo wenyewe umekaza na kazi ya kukupigia pasi. Mtoto wa kiume mkubwa namna hiyo, asikuache dunia ikakupiga ikakupiga mpaka akili zikakukaa sawa, eh? Alafu mimi ndo nikuone una akili timamu. Wewe una akili timamu kweli wewe? Hebu amka ukafanye kazi, nakwambia, na hakuna kampuni, hakuna pesa, utajifunza kigumu kama mimi nilivyojifunza kigumu. Hizi hela zangu bora nipelekee watoto yatima kuliko nikuachie wewe Bili. Nasubiri uone.
Yaani we mwanaume huna kitu kizuri ambacho unaongea kikatoka huko katika hiyo midomo yako. We ni kuongea vitu vya ajabu tu, vya kuajabu tu. Hayo ni maneno ya kumwambia kijana wako, eh? Hayo ni maneno kweli ya kumwambia kijana wako? Mwangalie kwanza. Yaani we Baba Bili, wewe shauri yako. We ngoja, umenikuta mimi sasa hivi nimetuama kama maji ya mtoni yalivyotuama. Nakwambia ningekuvuruga hizo ndevu zote, yaani zingenyonyoka na kwa mawazo.
Mama, mi nikikwambia huyu mzee anipendagi unielewagi, anipendi unielewi. Una kazi ya kuniambia babako anakupenda, anipende wapi? Mama, hebu ongea ukweli bwana, mi ni mtoto wa huyu mzee ama sio mtoto wa huyu mzee? Kwa sababu haina maana hata kuwa na baba wa design hii, baba mjeuri, baba yani ana mali lakini mtoto wake hafaidiki, wanafaidika watu wengine. Mi natoka kazini, wewe uko wapi? Unapiga umbea na mama yako. Haya, endelea kupiga umbea, utavuna umbea umbea tu. Wacha mimi niende nikalale, na mwaka huu utapiga hata mawe uweze kupata pesa, kwa sababu mimi sina sali ya mtume na wewe, eh? Baba ana pesa, baba ana pesa, eh. Subiri, daddy's boy. Okay,